Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Walaqad jaat rusulu rabbina bilhaqq wa nudu an tilkumul janna urithtumuha bima kuntum ta'malun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, ibadullahi almu'minun, usi nafsi wa iyyakum bima amara Allahu fi kitabihi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza naihusia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama kawaida yetu kila siku ya Jumanne ni siku ambayo tunakumbushana masaili mbalimbali ambayo yataalaku bi alam aljinni wa shaitan, mambo ambayo yanafungamana na ulimwengu wa majini na mashaitani. Na kwa taufiki Allah subhanahu wa ta'ala tukayachambua hayo aliyotuafikia Mola mpaka tukafika kwenye at-tahsinat an-nabawi ash-sharif, kuzungumzia zile kinga alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo Muislamu akidumu nazo atakuwa anapata salama katika boma lake, anapata salama katika afya yake pamoja na familia yake na hata biashara zake ama chumo lake la kila leo. Tumefikia katika sehemu kama hizo. Faraaina, tulipokomea hapo ambapo ni Jumanne iliyotangulia kuzungumzia kinga ya boma na watoto, tukaonelea kwamba tukomee hapo katika masaili kama hayo. Waman arada mutawwalan, ama yule ambaye kwamba atahitajia zaidi ya kuzifahamu kinga hizo, falyuraja ila kitabi liimam an-Nawawi, kitabi adh-dhikri wa du'a liimam an-Nawawi. Atakayetaka ziada ya hizo aregee katika kitabu cha Imam an-Nawawi adh-dhikri wa du'a. Ama kitabu kidogo hiki kinaitwa Hisnul Muslim, kinga ya Muislamu, ambacho kimekuja kwa lugha mbalimbali. Kuna Kiarabu plain, kuna Kiswahili na Kiarabu, kuna Kizungu na Kiarabu. Unaweza jinunulia kitabu hiki kidogo kwa shilingi 200 au 250 au chini ya hapo, ukawa Muislamu unafanya mazoezi ya dua kama hizo katika maisha yako ili kupata salama na ulimwengu uliojaa dhulma za uchawi na dhulma za wanga na mashaitani wa kijini. Ama leo tunakwenda kuelekeza dawa hii kwa ndugu zetu atiba, wale matabibu ambao wamejitia katika fani hii ya tiba ya Qur'an na Sunna, na pia Muislamu aende kufahamu ni yapi ambayo tabibu anayemuita kwake nyumbani au kumwendea ofisini kwake, je, ni tabibu sahihi? Kwa hiyo maudhui hii ambayo tunaianza leo, kwanza ni kurekebisha yale makosa ambayo wengi katika matabibu wako nayo, ambapo makosa hayo yanawapelekea wao kuharibu imani zao, kisha kuwavunjia Waislamu wengine ibada zao. Matabibu kama hao wapate ujumbe kama huu, na kwa sisi ambao tunawaendea matabibu nasi pia tunapofika mbele ya tabibu huyu, iwe tumepata nubdha, tumepata mwelekeo Ya kwamba huyu bwana ninayeketi mbele yake kumwelezea mambo yangu ni mtu sahihi katika mafunzo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kitabu ambacho tutaenda kukishika mikononi mwetu ni kitabu cha Sheikh Usama Muhammad Awad, ambacho kitabu chake amekiita Alminhajul Qur'ani li'ilaji as-sihri wal massi shaytani. Kitabu kilichokuja kuifafanua tiba sahihi aliyofundisha Mtume sallama juu ya kutibu maradhi ya kiuchawi na mas. Mas ni ugonjwa wa kupagawa, ugonjwa wa kupagawa ambao unatokamana na sheitani. Ndani ya kitabu hiki kimebeba maudhuat kathira, kumekuja maudhui nyingi kabisa, lakini leo tupate clue chache kabisa juu ni nani tabibu sahihi ambaye tunaweza mpelekea shangazi yetu kumtibu, au kumpelekea bibi zetu kuwatibu, au kumpelekea wajomba wetu waliogonjeka kwa magonjwa ambayo yameshindikana katika hospitali. Alfaslu alawwal, kigawanyo cha kwanza ama chapter ya kwanza kabisa, shurutul amal wa sifatul mualij, sharti za kazi hii ya tiba ya Kiislamu na sifa za tabibu. Sharti zilizokuja ambazo ni sharti lazima zifuatwe ili itimie tiba ya Kiislamu na sifa za tabibu. Tabibu anatakiwa awe vipi ndio tuweze kumkubali kwamba huyu tiba yake ipo sahihi? Sallallahu alaihi wasallam yakulu, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye anasema, la ba'sa birruqya, hakuna ubaya wa kufanya ruqya, hakuna ubaya wa kufanya ruqya, ma lam yakun fihi shirk, lakini kwa sharti ruqya hii ndani yake musiwe na chembe ya shirki. Hakuna ubaya watu kufanya ruqya au watu kusomewa ruqya, imma kwa Qur'ani ama adhkari nabawi, dua zilizokuja sahihi kutoka kwa Mtume, hakuna ubaya, lakini ruqya hiyo ndani yake pasiwe na nini, na shirki aina yoyote. Waman istata'a minkum an yanfa akhahu, kisha Mtume akasema, na yule atakayeweza kati yenu nyinyi Waislamu kumsaidia ndugu yake Muislamu, falyaf'al, basi na afanye. Yule ambaye atakuwa anayo njia sahihi ambayo haipingani na dini ya Allah, haipingani na mafunzo ya Rasulullah, njia ambayo kwamba itasaidia Muislamu mwingine, basi Muislamu huyu na atekeleze njia kama hiyo. Kwa hiyo kwa hadithi kama hii tunakwenda kuzungumzia ni sharti gani za kazi hii ya tiba na sifa za tabibu anazokuwa anatakiwa awe nazo ili tumkubali kwamba huyu tabibu yupo sawa, tufike kwake tusaidike. Ni sifa gani awe nazo? Hukmu al-amal bihadha al-ilm, hukumu ya kutendea kazi ilmu hii, ilmu tib, ilmu hii ya tiba, hukumu yake ni nini? Kwa sababu hunaka aqwalun kathira, zipo kauli nyingi ambazo tunazisikia tunapokwenda katika durusi mbalimbali, katika hutuba mbalimbali, katika misikiti mbalimbali. Mara anasimama mtu bana, ruqya bana haifai, mwingine bana kuna kadha, mwingine kuna hivi, kila mmoja na mtazamo wake. Sasa je, hukmu al-amal bihadha al-ilm, hukumu ya kutendea kazi ilmu hii ya tiba, hukumu yake ni nini? Yaqulu al-Imam Ibn Taymiyyah, anasema mwana wa chuoni Ibn Taymiyyah ambaye kwamba ni mwanachuoni anategemewa na Waislamu wote ulimwenguni, mwanachuoni mashuhuri ambaye kwamba amefanya juhudi ya kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wala amalu bihadha alilmi fardhu wajibun. Kwanza tufahamu ya kwamba sisi Waislamu kuifanyia kazi ilmu hii, baada kwamba mtu amezama katika ilmu ya tiba, kule kuifanyia kazi kwake wajibun, ni lazima. Mtu akishajifundisha ilmu hii, akishajua namna ya kutibu kwa njia alizokuja nazo Mtume, akumbuke kwamba mtu huyu ni wajibu kuitendea kazi.
Sio kwamba eti atachukua sasa akae ni fani kishasoma, ni kozi kashaipata, akae na shughuli zake. La, akumbuke kwamba ni wajibu asaidie watu kwa hiyo ilmu. Hii ni kauli ya Uthaymeen rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Anasema wala amalu bihadha alilmi, amali kuifanyia kazi ilmu hii baada ya kushaikuwa umeijua, fardhun wajibu, hiyo ni faradhi ya lazima, ni wajibu. Yani hakuna kwamba mimi nikitaka nitafanya, kama sitaki basi, au bana hii ilikuwa najifundisha tu ni silaha hii. La, sawa, ni silaha umeshaijua, lakini maadamu silaha hii ushaijua, unaambiwa ni lazima kuitendea kazi, ni lazima. Ala kulli ma taallama, tena ni wajibu kwa kila aliyejifunza fani hii au kozi hiyo. Lianna hadha alilmu, kwa sababu elimu hii ya tiba, bimathabati ighathati malhufin, mtu ameenda kuijua na kujifundisha kwa malengo ya kusaidia waliobanika katika matatizo, kwa malengo ya kusaidia wale walioshikika na maradhi, wa nusratul madhulumin, na kumpa nusra yule aliyedhulumika, yule mtu aliyerogwa, yule mtu aliyeingiwa na majini. Kwa hivyo elimu hii ukishajua, hakikisha kwamba pambizoni mwako akikujia mtu amerogwa, simama kumsaidia mtu huyu kwa hali na mali. Akija mtu ametawalwa na mashaitani wa kijini, ni wajibu kwako kushughulika na swala kama hilo. Sio kwamba mimi bana kweli nafahamu masala, lakini kwa sasa sina wakati, au kwa sasa niko busy, au mimi jambo hili bana sijajihusisha vile, lakini unaambiwa ni lazima jambo hilo ambalo umelifahamu katika ilmu hii ya tiba ulifanyie kazi. Wa tafriji kurbatul makrubin, na kuondoa shida ya yule mwenye shida. Wa huwa min a'zami aljihad. Kisha anasema Sheikh ya kwamba ilmu hii mtu akishaijua na akiifanyia kazi akumbuke kwamba hapo yuko kwenye jihadi kubwa, ni miongoni mwa zile jihadi kubwa fi sabilillah, tena katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu akijitolea kujifundisha fani hii ya tiba, tiba za kisunna alizokuja nazo Mtume sallama, akumbuke kwamba kwanza ni wajibu aifanyie kazi hiyo fani, na akishafahamu kwamba ni wajibu aifanyie kazi, ajue kwamba hiyo ni jihadi kubwa, kwa sababu hapo amezungukwa na maadui wa kibinadamu katika mashaitani, na vile vile amezungukwa na maadui wa kijini katika mashaitani. Hili ni lazima alikumbuke Muislamu na alijue. Ukishaanza amalia hii ya kuhakikisha kwamba unashughulikia watu waliorogwa, watu waliozungukwa na magonjwa mashaitani, fahamu ya kwamba umefungua uwanja wa mapambano. Na uwanja kama huo, kumbuka kwamba anasema wanachuoni, hiya a'dhamul jihad, hiyo ni jihadi kubwa ambayo anatakiwa Muislamu asimame nayo imara fi sabilillah, tena katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maneno haya Ibn Uthaymeen, kwa maneno yake haya anasema Sheikh, wayattadahu min kalami Ibn Taymiyyah, inatufungukia sasa, inatukalia wazi sasa kwa maneno haya ya Ibn Taymiyyah, anna al-amala bihadha al-ilm, ya kwamba kuifanyia kazi ilmu hii jihadun fi sabilillah, inatukalia wazi ya kwamba mwenye kujihusisha na ilmu hii kuifanyia kazi akumbuke kwamba yuko kwenye jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu si sana kuisikia kwanza ukizungumzwa msikitini. Misikiti tunaizunguka tuna swali mingi, lakini je, misikiti hii fani hii imezungumzwa? Je, mashekhe wamejitolea kuisema hali kama hii na kueleza watu ule uwazi uliopo katika mambo hayo? Tunasubiri tu Jumaa mtu aingie membari pale, akishaingia membari tayari innal ladhina, nasema nini? Azungumze tu kwamba mshirikina haendi peponi, atakaa motoni milele, mshirikina na kadha, mshirikina na hivi. Je, tushajua washirikina wanaenda motoni milele, na shangazi zetu wanaenda kwenye shirki, babu zetu wanaishia kwenye shirki. Aina alhila, njia iko wapi ya kuzuia hilo, ili hawa mashangazi na wajomba na dada zetu wasiende huko, Ila yule atakayetaka mwenyewe. Sasa mpaka sasa hivi wakati tulionao tunapata kwenye runinga mbalimbali, kwenye channel mbalimbali, watu wanaenda upande mwingine kwenye makanisa mbalimbali kuombewa. Ili ni jambo liko wake, na tunaona ama tuone Waislamu si wanaombewa, si wamevaa majilbabu, si wengine wanaenda na kanzu na kofia. Sasa je, Muislamu yuko wapi aliyesimama kufundisha ilmu hii na kuitangaza bila kuogopa, ili watu kama wale hata kama hawatakuja wote, lakini Mtume anamueleza Ali bin Abi Talib maneno haya ya kwamba lau ataongoka mtu mmoja. Ali anaelezwa na Mtume ya kwamba hiyo sehemu nakutuma, nende ukawaite watu kwenye la ilaha illa Allah. Wakiitikia wito huu wa la ilaha illa Allah, waeleze kwamba Allah amefardhisha wao sala. Wakishakuja kwenye sala wakikubali, waambie kwamba Allah amewafardhisha wao mali ya watajiri ikusanywe ipatiwe maskini wao. Kisha Mtume akamwambia Ali, lau ataongoka mtu mmoja tu, lau mtu mmoja atakubali tu kusema la ilaha illa Allah katika dawa yako, khairul laka min umri na, ni bora kwako kulikoni kupewa mali nyingi. Yani lau mtu mmoja tu atafikiwa na dawa hii ya tiba katika Masjid Jamia ya Kwale na aache tena kwenda kwa washirikina, arudi kwenye tiba sahihi, ni bora kwetu kulikoni kufanya nini? Kupewa mali nyingi. Sasa jambo hili linakuwa ni wajibu kwamba lienee kwenye masajid, mashaikh wazungumzie usul fiqhi, wazungumzie fiqh muyassar, wazungumzie tauhid, wazungumzie ajli za saum, wazungumzie sifatu salati nabii. Lakini miongoni mwa barnamij na timetable pawe kuna ilmu ya tiba inafundishwa msikitini, ili waswaliji wasiende tena kuaguliwa, wasiende tena mapangoni huko, wajue kwamba huko wanakoswali kila kitu kipo. Ndugu zangu Waislamu, kwa maneno haya ya Ibn Taymiyyah ya kwamba anna al-amalu bi hadha al-ilmi, ya kwamba kuifanyia kazi ilmu hii jihadun fi sabilillah, Muislamu afahamu ya kwamba ni mapambano hayo katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mapambano, si rahisi. Idhan, ikiwa ni mapambano ilmu hii kuifanya kazi, hal yuharibu almuslimu aduwahu bighairi silahin wala zad, je, anaweza kwenda Muislamu katika vita au mapambano bila silaha wala maandalizi? Swali liko hapa sasa kwa wale ndugu zetu wanaojihusisha na kutibu watu mitaani huko. Ameitwa bana, njoo ustadhi, tunakuona wewe kidogo unafueni hapa mtaani. Akaitwa kaenda, lakini hajajifunza ilmu hii, hajaingia rasmi kujifunza tiba ya kisunna. Sasa shekhe anauliza, je, ikiwa hii ilmu kuifanyia kazi ni jihad na ni ibada kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba watu watibiwe kwa njia sahihi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, inawezekana Muislamu huyu aende kumtibu mtu bila ya kujifunza tiba? Hiyo ndio swali lipo. Hujafahamu na umeitwa. Je, ni sahihi mtu kama huyu kwenda kufanya hiyo kazi? Sualu yajibu an naqifa alayhi tawilan. Sheikh anasema swali hili ni swali nyeti ambalo linakuwa ni wajibu tusimame ndani ya swali hili kwa muda kidogo mrefu, tuliwaze, tulifikirie ya kwamba je, inafaa kwa sheikh, inafaa kwa ustadh, inafaa kwa imam, kwa muadhini msikitini, wakati yeye hajajihusisha na masala ya tiba akawa ni mwenye kutibu watu? Naam, mtu tu akashavaa kanzu maadamu kashaitwa ustadhi tayari atibu watu. Je, inafaa hii? Kwa sababu huko kwenye viwanja vya matibabu utakutana na mambo wewe, utakutana na majanga huko, utafanza nini? Wadhalika liannani fil haqiqa. Sheikh huyu Usama Muhammad ibn Awadh anasema kwa sababu mimi nina uhakika. Uhakika gani? Qad qabiltu ikhwatun kiraman, nimekutana na ndugu zangu wengi katika ukumbi huu wa tiba, nimekutana na ndugu zangu wengi yaamaluna hadha al-amal, waliojihusisha na kazi hii ya tiba, bila adna silahun wala zad, Lakini ukiwachunguza hawana maandalizi yoyote ya kazi hiyo. Sheikh anasema nimekutana na ndugu zangu wengi, kila mmoja ni tabibu pale alipo anaishi, kila mmoja ni sheikh, hususan tukiangalia wakati ulipoingia corona, amali nyingi, kazi nyingi zilifungwa, darasa ilikuwa hakuna, misikiti closed. Kwa hivyo kila mmoja kaingia mbio kwenye masala ya tiba. Na ilipokuwa sasa madarasa zimefungwa, hakuna tena kukusanya watoto pale pamoja kuwafunza kupata senti mwisho wa mwezi, watu wengi walijitupa kwenye uwanja wa nini? Wa tiba, ambapo jambo hili si sahihi, kwa sababu inatakiwa kila mmoja ahakikishe anafanya jambo hili juu ya ilmu. Kwa hiyo anasema Sheikh ya kwamba nimekutana na ndugu zangu wengi ambao wanajinasibisha na utabibu, lakini ndani ya tiba zao hakuna maandalizi yoyote. Ndio pale siku mbili siku tatu kamfanyia mgonjwa kisomo, anaona hakuna mabadiliko yoyote ya mgonjwa huyu, anaanza kuhangaika, anakosa subra, anakosa ujuzi mwingine, anakosa mwelekeo, anaanza kuagiza vitu. Baada ya jini huyu labda kashapanda, kamwekea ugumu kwamba mimi hapa sitoki, Anaanza tayari, lete maisaba visa, lete mishumaa, lete nazi kavu, lete mbegu saba, zote hizi ardai lijini, ni kwa ajili ya kumridhisha huyu jini. Vitu hivi vinaagizwa ili pafanywe mambo, huyu jini aridhike. Kama anaongwa, anafanyiwa ongo ili jini huyu alegeze msimamo wake. Akishalegeza msimamo wake, sio kwamba eti atatoka. Tulia kidogo bwana, tulia kidogo tu, huyu mwachilie kidogo, kwa sababu sasa hii uwanja imekuwa mgumu. Hizi ni hali zipo. Kwa hiyo inatakiwa Muislamu ahakikishe tabibu anayemwendea ni tabibu sahihi, tabibu ambaye kwamba amejifundisha tiba za kisunna, ambaye amejitayarisha kwa ajili ya mapambano hayo ya tiba. Faraaitu alba'd minhum la yuhsinu qira'at alquran. Sheikh anasema nimekutana baadhi yao hata Qur'ani hawajui kusoma. Hao matabibu Qur'ani hawajui kusoma. Na hata sisi pia tumeacha huyu Sheikh kutoka huko Saudi anasema maneno haya. Hata sisi wenyewe tumekutana na watu ambao wanajihusisha na tiba, lakini Qur'ani hawajui kuisoma, hawajui. Kijana mmoja anatujia kutoka sehemu za Burani, Burani hii ya kuelekea Mkongani, Burani Mkongani, hiyo area hiyo kule ni ustadhi, tena imamu, amepewa msikiti, amepewa na madrasa, ametupitia ofisini kwetu, ananiambia ustadhi bana, mimi nimekuja hapa mnifundishe tiba. Tukamuuliza historia yake, kwani wewe unataka kufundishwa ilmu hii, labda Qur'an unajua kiasi gani ndugu yangu? Anasema mimi kule kwetu mimi ni imamu na ni ustadhi msikitini. Wewe ni ustadhi na ni imamu na una madrasa kufundisha watoto sawa. Hebu shekhe, kamwambia ndugu yangu Abu Shuraim, hebu mpatie msahafu imamu wetu. Na tukamwambia fungua popote katika Qur'ani soma tusikie. Tunataka kusikia hii Qur'ani kutoka kwako ndugu yangu. Akaanza kusoma Qur'ani. Akaanza kusoma Qur'ani. Ndani ya dakika mbili tatu kama ndugu yangu nyamaza kidogo. Maana hii unayosoma isije ipaa hii sakafu hii zege ikatuangukia. Hiyo Qur'ani unayosoma sio kabisa. Sio. Na huyu ametegemewa kwamba ni ustadhi na ni imamu, lakini Qur'ani haijui. Tukamwambia jambo la kwanza, ndugu yangu, kabla tukufundishe masaili ya kutibu watu, kuanzia kesho njoo tukufundishe Qur'ani. Hizo wiki mbili umekuja huku Likoni likizo, njoo tukufunze Qur'ani kwa wiki mbili. Ukienda zako ukirudi tukufundishe tena mpaka tuhakiki kwamba Qur'ani yako iko sawa, ndio tuendelee kwenye mlango mwingine. Katoroka kaenda zake hajarudi. Na wapo wengi, wapo wengi. Ukisikiza Qur'ani inavyosoma sio iliyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio ama sio iliyoko ndani ya nini ya mashafu. Wakati mwingine tukiwa katika Masjid Quba Majengo, karibu na msikiti Quba Majengo, tumeenda kwa ajili ya kumfanyia mtu kisomo hapo, lakini kando yake muna ofisi pale ya ruqya ipo. Tukasikia mtu anafanyiwa ruqya ndani, tunasikia Qur'ani inasomwa mpaka nikamuuliza ndugu yangu, hizo aya zinasomwa zijue ziko msahafu gani?
Hizo aya Sheikh unazisikia hizo, si ndio? Hebu zitafute kwenye msahafu wote kama utazipata. Hazimo. Bimaana Qur'ani inasomwa lakini inavunjwa vunjwa. Wengi hawajui Qur'ani. Wala sasa tuseme tunajua, hatujui. Lakini kuna wale hawajui kabisa na wamejihusisha na amali ya nini? Ya tiba. Kwa watukufu Islam, tunapozungumzia masala haya kama alivyosema Sheikh, faraaitu al-ba'd minhum la yuhsinu qira'at al-Qur'an mutlaqan, nimekutana na wengi baadhi yao katika hao matabibu hawajui kusoma Qur'ani kabisa, na hao ndio wako mitaani mwetu. Ustadhi, njoo ufanye kisomo mwanangu. Mtume anasema rubbal qari, huenda yule mwenye kusoma Qur'ani, huenda yule mwenye kusoma Qur'ani wakati anapoisoma wa huwa yal'anhu, lakini kwa Qur'ani hii inamlaani. Unaweza kuwa hii Qur'ani unaisoma, lakini kwa Qur'ani hiyo yenyewe unaisoma inakulaani, kwa sababu zile aya zimevunjwa kupita mipaka, zimeharibiwa kupita mipaka. Pale pa kuvuta pameachwa, pale pa kuachwa pamevutwa, pale pa kulegeza pamekazwa, pale pa kukaa kati kwa kati wewe umekwenda juu au umeshuka chini kabisa. Yaani Qur'ani sio. Kwa hiyo inakuwa ni wajibu yule anayejihusisha kwanza na amalia ya tibu awe ameifahamu Qur'ani vyema kusoma. Walau akhbartuka anna al-ba'd la yuhsinu qira'at al-Fatiha, na lau Sheikh anasema lau nitakueleza pia juu ya masaibu yaliyopo katika mujtamaa, wengi kati ya matabibu hawajui hata kusoma suratul Fatiha, hawajui. Na hiyo nayo tumefanya majaribio kwa watu wengi, suratul Fatiha watu wengi hawajui. Hiyo ndio hakika. Wal ikhlas, wala suratul ikhlas, qul huwallahu ahad, wengi wao hawajui. Wa aqsamtu ala hadha la kuntu sadiqan. Sheikh anasema lau pia nitachukua kiapo ni ape juu ya jambo hili kwamba watu wengi Qur'ani hawajui na hata suratul Fatiha pia hawaipati, pia nikichukua kiapo nitakuwa mkweli. Lau nitaapa nitakuwa na apia kwenye ukweli. Ghairu halif, wala itakuwa mimi mzushi. Kwa hivyo hapo panahimizwa ilmu kwa wale matabibu, wanahimizwa wapate ilmu ya kutosha na waifahamu Qur'ani vyema, kwa sababu Qur'ani hiyo wanapoisoma kwanza ni dawa kwa huyu jini, wanamlingania yule jini kwa hizo aya Qur'ani, wanazisoma hizi aya ili jini huyu amuelewe Allah amesema nini. Kama vile tunaposikiza darasa msikitini zikafasiriwa ayat ili tupate kuwezeka tukomeke kwa zile dhulma tulizokuwa nazo. Na jini inaposoma hii Qur'ani pia anatakiwa asomewe muratalan kwa Qur'ani kwa sauti mzuri, kisha isomwe vizuri, ipatikaniwe hukumu zake, kwa sababu hata yeye kwake ni da'wa, anaitwa kwenye dini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ameghafilika alete tauba, atoke katika mwili huo na akaishi maisha ya Kiislamu. Akileta jeuri, iwe amemfahamu Mungu anataka nini juu yake. Hiyo ndio tiba ya Qur'an. Wala makusudio sio kwamba eti inasomwa kumwangamiza jini. Hiyo pia tuzingatie Waislamu. Sio kwamba hii ruqya inafanywa kwa ajili lengo na makusudio tumuue jini. Nukta ya kwanza tayari tunasoma kisomo cha kuangamiza. Kwanza tunaanza nukta ya kwanza. Tumuite jini kwa ayatu Qur'ani, akishakuja tuzungumze na yeye. Tukishazungumza na yeye tukubaliane, atatoka kwenye mwili kwa amani ama hataki. Atoe jawabu. Mimi nitatoka jamani, nilikuwa nimekuja hapa dhulma, sijui kunaendelea nini, nimetumwa hapa. Aelezewe Uislamu ni nini, dini ya Allah ni gani, na anatakiwa yeye awe nani. Akikubali asilimu atoke. Mimi bana nitatoka kisitaki kwa Muislamu. Bana kama utakuwa Muislamu basi toka kwa amani uende zako. Hakuna vita hapa. Baada ya khutuwati kama hizo zimefuatwa mpaka mwisho ameonekana bado ni jeuri. Sasa ndio tunakwenda kwenye ayatul adhab. Tunakwenda kwenye aya mbalimbali za adhabu za kumwadhibu na aya za kumwangamiza kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sheikh anasema walau aqsamtu ala dhalika ala hadha la kuntu sadiqan, lau nitaapa, lau nitachukua kiapo kwa jambo hili la kwamba watu wengi wanajihusisha na tiba hawajaijua Qur'ani vyema, mimi nitakuwa mkweli, ghairu halif, pasi na kwamba mie itakuwa sijazua. Walkathiru minhum la fiqhu lahu fi dinihi, na wengi kati ya matabibu hawana ilmu ya dini yao. Jini amekuja juu, mimi hapa nitatoka, lakini nataka glasi ya maji.
Hapa nitatoka, lakini kwa sharti nipe maji ya kunywa ninywe ndio nitoke. Hapa ikiwa mtu hajasoma dini yake akaifahamu mpaka yake, ataagiza maji. Hebu leteni glasi ya maji hapo. Yule jini ikiwa ametumana yeye kwamba mimi hapa nitatoka, lakini mpaka nipewe glasi ya maji ninywe. Hii glasi ya maji akishapewa, huyu tabibu amekwenda mrama kwanza. Huyo tabibu kashateleza, kashatoka kwenye timing. Mimi hapa nitatoka, lakini kwa sababu yako tu. Haya, toka. Ukishasema hivyo tu tayari kishakuzamisha, kwa sababu anatakiwa kwa hapo kwa nani? Ta'ata lillah, atoke kwa ajili ya kumtii nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, tabibu atalifahamu hilo ya kwamba jini anatakiwa kuacha yale anayofanya katika dhulma na atoke kwenye mwili huo kwa sababu ya kumtii Mola? Wakati jini amesema mimi nitatoka hapa kwa ajili yako, yeye atajifurisha tabibu, madam hana fiqh ya dini, hana ufahamu wa dini vile, atajiona sasa hapa ndio napata tuzo sasa. Toka. Ili usra family ya mgonjwa ione kwamba huyu bana mkali. Wala hahitaji tabibu kujisifu mbele ya mgonjwa au mbele ya family ya mgonjwa, haifai. Bali anatakiwa tabibu ajishushe chini kabisa anapozungumza na family ya mgonjwa. Huyu hapa amefika, huyu si mchezo, huko kote mtahangaika, lakini hapa ndio mwisho. Hiyo si katika dini wala si katika wacha Mungu wanaokuwa na sifa hizo, kwa sababu huyo tabibu anataka msaada wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema walkathiru minhum la fiqhu lahu fi dinihi, matabibu wengi waliojifanya kama ni matabibu hawana ilmu ya dini yao. Fala ya'rifu alhalal wal haram, hawajui halali ni gani wala haramu ni gani. Lete mishumaa, lete misumari ya bati, kwani tukatutie bati nyumba hapa? Hii misumari ya bati na tiba wapi kwa wapi? Lete vitambara vyekundu, cheusi na cheupe, vyote ni vya nini hivyo? Lete chungu, ni cha nini? Kina kazi gani kwenye tiba? Yote hii ni kwa sababu tumekosa ilmu ya nini? Ya tiba sahihi aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna. Kwa hiyo wengi wao katika matabibu hawajui halali wala hawajui haramu. Wao tu anavuruga kwa sababu apate senti, anavuruga tu kwa sababu apate senti na apate na sifa, lakini si sawa. Wala kisha sema wala yaarifu arkana salat, na wengi wao pia hata nguzo za sala hawazijui. Fadlan an ma'rifati madhhabi ahli sunna wal jamaa, kulikoni ikiwa huyu ajui nguzo za sala, je, atajua pia madhahib, miondoko ya ahli sunna wal jamaa, ya kwamba hili linalolifanya linaendana na mafunzo ya Mtume, hili linalolifanya Imam Ahmad alizungumzia, hili linalolifanya Imam Shafi alimesema maneno haya kwenye kitabu fulani, hili linalolifanya hapa Imam Abu Hanifa amelizungumzia. Ikiwa nguzo za sala hazijui, atajua maneno ya wanachuoni? Atajua kwamba Ibn Uthaymeen amesema hivi katika jambo hili? Atajua kwamba Sheikh fulani amezungumza jambo hili kwa hivi? Ha. Leo utapata pahali kisomo kinaendelea huku mgonjwa anamwagiwa mbegu, mchele, mtama, wimbi, ngano, mbegu saba, si ndio? Zimechanganywa pamoja hizo. Kisomo kinasoma kuna mwagiwa hizo mbegu. Kisomo kinasoma kuna mwagiwa hizo nafaka. Hadha kufuru neema. Hiyo ni kufuru neema. Si sawa. Leo kuna mtu hana chakula. Hapa mchele unamwagwa juu ya kichwa cha mgonjwa. Leo kuna mtu hana chakula, ngano hapa inamwagwa. Hiyo ni kufuru neema. Wala haina mafungamano yote na tiba. At least angesema hizo mbegu saba hizo ziende zikasagwe kisha mgonjwa huyu apikiwe uji. Anywe kila asubuhi kwa pamoja. Angepata rutuba, angepata virutubisho katika mwili, akapata afya. Lakini zinamwagwa juu ya kichwa kwa somewa. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Tena Qur'ani ya mbio na kuchanganya maneno mengine ya kipuzipuzi humo ndani ambayo hayafahamiki maana yake. Matabibu kama hao tujiepushe nao. Matabibu hao kutuma mbegu saba tujiepushe nao, kwa sababu kwanza hiyo ni kufuru neema kwa kumwaga chakula, wala hakina msaada wowote kwa mgonjwa huyu, hakina. Hakina. Au kisomo kinaendelea, shekhe asome asome asome, kisha nazi chukuliwe pigwe na chini ivunjike pande vipande. Hii nazi ndugu yangu ungepeleka nyumbani kwa pikiwa wali wa pishori ingekuwa imekusaidia, lakini hapa imeenda bure.
Pia ni miongoni mwa mambo ambayo ni ya kipuzi na yapo. Na lau mtu atafika pahali asifanywe hivyo, ataona sasa hapa ninafanywa nini mimi? Yaani sharara sharara, wanaita Qur'an, wadiwe ita Qur'an sharara sharara. Yaani imefanywa tu sharara sharara hapo na bwana ndio nyumbani nije kesho, itakuwaje sasa hii? Ndugu zangu Waislamu, inatakiwa tabibu anayejihusisha na masala haya awe ni mtu aliyejifunza ilmu ya tiba sahihi inayotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fil aqidati, katika masala ya aqida, ili ahakikishe kwamba kwanza yeye mwenyewe imani yake itabakia salama na imani ya mgonjwa wake itabakia salama. Lakini sifike pale tabibu abatilishe imani yake na ibada zake, na mgonjwa pia aharibu imani yake na nini na ibada zake, kwa sababu jambo hili la tiba ni kumleta mgonjwa kwenye tauhidi iliyo sahihi, kwenye msimamo wa dini iliyo sahihi, sio kumleta mgonjwa mwenyewe na swala zake za miaka 20 na anatarajia kwa Allah kupata kitu, wewe ndio unakuja unazivunja ibada zote hizo. Utamwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo makusudio ya barabara hii na kazi hii ni kuhifadhi imani ya mgonjwa na imani ya tabibu ahifadhi imani yake. Hiyo ndio sawa. Wa hadha min ashad albala, na jambo hili la kubatilisha imani za Waislamu ni miongoni mwa balaa kubwa, ni miongoni mwa balaa kubwa. Kwa hiyo anatakiwa tabibu ahakikishe amalia yake, kazi yake ni kuhifadhi imani za ndugu zake Waislamu, asiwavunjie imani zao, asiwaharibie ibada zao. Ahakikishe tiba anayoifanya ni tiba sahihi. Kwanza abakishe imani yake kwenye usawa na imani za wagonjwa wake wanaomjia zibakie salama, lakini isiwe ni sababu ya yeye kufisidi imani za Waislamu pamoja na yeye mwenyewe pia akutana Allah kwa hali mbaya. Allah anasema walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk. E Muhammad, tumekupa wahi wewe na wale waliokuwepo katika manabii waliotangulia kabla yako, kwamba kama utafanya shirki moja tu matendo yako yote yatabatilika. Kwa hivyo shirki moja yalete mayai giza, lete mishumaa, lete misumari ya bati na sindano, lete vijembe, lete chungu, tutengeneze chano. Hiyo tu kisha kitengenezwa sasa, chungu hiki nenda ukakizike pale katikati ya boma lako. Chungu hiki nenda kwenye jaa, sehemu pale kwenye jaa lako, chimba hapo usiku wa manane, zika hicho tena, zika ikiwa hauna nguo, ukiwa uchi. Alafu kisha kizika hicho, sema maneno haya. Mambo kama hayo ni kuwatoa Waislamu kwenye dini yao, na wewe unayefanya hivi unajitoa kwenye nini? Kwenye dini yako. Alhadhar, watu wachukue tahadhari kwa watu sampuli hiyo. Ikiwa yeye ameamua kuwa mshirikina pamoja na Qur'ani yake na mshirikina peke yake. Ama sisi Waislamu tunakuja kusali msikitini, tuje tusali na tuhifadhi imani zetu. Tunapofika na matatizo tujitibu kwa tiba sahihi alizokuja nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nikimalizia, wakathiru minhum yati bi umuri mubtadi'a. Sheikh anasema na wengi wao katika matabibu wanakuja na mambo ya uzushi, mambo ambayo kwamba hayapo fi dini llahi ta'ala wa huwa la yadri, katika dini ya Allah, hali yako yeye mwenyewe pia hajui anachokifanya ni bid'a, hajui. Thumma, kisha idha sa'altahu min aina ta'allamta hadha, ukimuuliza ndugu yangu jambo hili umelisoma wapi, umejifunzia wapi, lazima atakutajia shekhe wake, bana, hili jambo nafunzwa na shekhe fulani, jambo hili nasoma kitabu fulani. Lakini fil hakika inatakiwa Muislamu azingatie tiba anawapelekea watu, mafundisho, mwelekeo wa matibabu yake anawabeba, ahakikishe ni matibabu sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kufikia hapo, watukufu wa Islam, hapo tulikuwa tunanukuu kwa uchache ni tabibu yupi anafaa kututibu sisi Waislamu na sifa zake ni gani. Ni lazima tabibu huyu awe alifahamu Qur'ani vyema, na Qur'ani inaposoma tuhakikishe kwamba ni ayati wadhihan, ni aya zinasomwa ziko wazi, sio aya zimechanganywa changanywa. Asome neno, asome aya mbili tatu kisha kuchanganyia maneno mengine ambayo huyafahamu. Tuhakikishe kwamba ruqya, visomo vinavyofanywa ni visomo vinasomwa kwa aya ziko wazi. Hata ukiulizwa unasema hiyo kama sasa tauba hiyo ni ankabuti, lakini sio aya zimepigwa pigwa mipini. Sheikh, hii Qur'an unatoa wapi hii? Yeye mwenyewe ukimuuliza hajui anatoa wapi. Tuhakikishe Qur'an tunaosomewa ya ruqya ni Qur'ani iko wazi.
Kama na Suratul Fatiha, Suratul Fatiha iko wazi inafahamika, hiyo ni Suratul Fatiha, hiyo ni Ikhlas, hiyo ni Ankabut, hiyo ni Suratul Jinni, hiyo ni Suratul Yasin, lakini sio Qur'ani hatari shekhi. Kwa hiyo kwa hayo mengi au machache, tuzingatie ndugu zangu Waislamu ya kwamba tunapoenda kutafuta matibabu wakati tumesibiwa sisi wenyewe katika mili yetu au jamaa zetu au majirani zetu tunawapeleka kwenye tiba, tuhakikishe kwamba majirani zetu hao tunawaelekeza sehemu sahihi, tunawaelekeza sehemu sahihi, wala tusiwatie katika mashimo ya giza na ushirikina kwa sababu ya watu waliovaa kanzu. Leo kuwapo waganga wanavaa kanzu, watu ni waganga sawa kawaida, sawa kienyeji, ana mandonga yake na kila kitu, barabara zote anazo, lakini anavaa kanzu mtaani. Kwa hiyo sio kila anayevaa kanzu kwamba ni tabibu wa anayefaa, au sio kila anayevaa kanzu ni imamu msikitini ni tabibu anafaa. Wewe angalia tu kwamba huyu bwana kisha niagiza tu tayari na zikavu, kisha niagiza tayari chungu, kisha niagiza tayari kadhaa, tayari jua huyu ana mushkili. Au muulize tu, umeenda kwa tabibu unashakashaka naye, muulize shekhe, hata kama utakiwa shekhe, unafanya albadili, shekhe, hiyo ipo, kisha kwambia ipo, mwambie nilikuwa nafuata, lakini inshallah nenda kujipanga, nitarudi siku nyingine, toka nenda zako, kwa sababu albadili ni shirki na shekhe anafanya hivi ni shirki. Tutakuja kuzungumzia albadili inshallah taala kwa vipana siku moja, tukiwa tumeiandaa darasa yake kamili, tuje tuzungumzie albadili inavyofanywa na vinavyohitajika katika kazi hiyo na kwa nini ni shirki, ili Muislamu aelewe kwamba shekhe yoyote, ustadhi yoyote, mwalimu yoyote, tabibu yoyote anayefanyia watu albadili ni mshirikina, na tukikubali tufanyiwe, tumetoka katika Uislamu wetu. Hiyo tutakuja kuzungumzia tutapoifanyia bahthi kwa undani zaidi insha Allah taala. Ama kwa leo tufahamu ya kwamba tu tabibu wa kisawasawa afahamu fani aliyosoma ya tiba ni jihad ambayo anapambana katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Unahitajia subra na unahitajia uchamungu hali ya juu. Kazi hii inahitaji subra na uchamungu wa hali ya juu ambao tabibu anatakiwa ajipambe nao, ajipambe na sifa za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na ajipambe na subra, kwa sababu unaweza mfanyia mtu tiba kwa siku kadhaa na ukienda hakuna tofauti, kile ukienda hakuna tofauti. Allah anakuangalia wewe, subra yako iko wapi? Wewe tabibu na subra kiasi gani? Kwanza, mbali na mgonjwa kuwa na subra, lakini tabibu pia ana nini? Subra. Kwa sababu gani? Utaenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, bado tabibu anakimbia, haonekani. Pigiwa simu hajibu simu, pigiwa simu hashiki simu. Wapo hao. Ustadhi, ndugu yangu mimi nilimuita hapa ustadhi bana, kaja siku ya kwanza, ya pili kakimbia, haji tena, wala simu zangu. Kwa nini? Amesomea mtu anaona hapa sasa napaswa kwa. Kwa hiyo awe na subira tabibu yoyote na ajihimize katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ajihimize kumcha Allah na awe na subira katika amalia yake, na afahamu ya kwamba hiyo amalia anayoifanya ni mapambano anayotafuta radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumsaidia ndugu yake Muislamu aliyesibiwa, ili asiende kwenye kanisa kutaka huko msaada, wala asiende kwa washirikina kutaka huko msaada. Hiyo ni jambo lipo, ni lazima tuzungumze kwamba Waislamu wamekwenda kurtad kule kwenda kanisani. Muislamu afanya nini? Murtad, ametoka kwenye dini yake. Na wapo wengi wanaenda, wapo wengi wanaenda. Hii inachukiza kwa sababu si sawa, si sawa. Kwa hiyo mashaikh wasimame imara kuhakikisha kwamba ilmu ya tiba wanaifunza na kuwaita ndugu zao Waislamu katika ilmu kama hiyo, ili wasaidike kisawasawa, wahifadhi imani zao, wasiende kuzivunja imani zao katika sehemu kama hizo, na hatimaye kutolewa hata katika video na TV mbalimbali, tukiona kwamba watu wameombewa na wanatoa pia na pongezi kwamba ameombewa na mambo yamekuwa. Mwenyezi Mungu asema nuwalli ma tawalla, mtu anaelekezwa kule alikojielekeza. Wewe ukiona hauwezi saidika kwa Allah kupitia Qur'ani na adhkari za Mtume, huwezi saidika huko, lakini unaona utasaidika kule upande mwingine, utasaidika kule kwenye washirikina, Allah anakuelekeza huko huko. Thumma nuslihi jahannama, kisha baada ya mauti Allah anasema tuje tumuingize katika jahannam, tuje tumuogeshe katika jahannam. Wa bi'sal masir, na hao ni mashukio mabaya. Kwa hiyo Muislamu atakayeona kwamba akaombewe na aende, na atakuwa ametoka kwenye dini yake, na akishatoka ama afanikiwe ama asifanikiwe, akifa kwa hali hiyo amekufa murtad na ni motoni milele. Kwa hiyo hiyo ni jambo ipo, ni jambo ipo.
Na inasikitisha sana kumwona Muislamu hajatosheka kwa kitabu chake mpaka kwenda kuombewa na watu wengine ambao si Waislamu. Hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Sisemi kwamba lazima muje kwetu, lakini nendeni kwa watu wanaojihusisha na tiba sahihi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kinachotakiwa ni Waislamu wahusiane kheri na wahifadhi imani zao, waende kukutana na Allah wakiwa wao wako radhi na Mola wao, naye pia Allah yuko radhi na wao. Ndugu zangu katika imani, kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri, aturuzuku tauba kabla tujafa, na atuonyeshe haki ilipo tuweze kuifuata, na atuonyeshe dhulma iliyopo tuweze kuiepuka, na Mwenyezi Mungu atupe msimamo katika dini yetu, na tushangilie kwamba sisi ni Waislamu, na Allah tuhifadhie imani yetu. Kwa hayo mengi machache tasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaudiukum Allah dinakum wa amanatakum wa akhawatima a'malakum. Astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'uhu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.